Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezea na vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa. So ni issue ambayo inamhusu superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 mwenye mafanikio makubwa sana katika industry ya music, na tunazidi kuona ukubwa wake kila siku, namna ambavyo amezidi kukua kwa kasi sana haswa kwenye kiwanda cha muziki, na hii ni kutokana na namna ambavyo amekuwepo kwenye game takriban miaka 15 kuanzia 2009 mpaka right now 2024. Tumezidi kuona bwana game anaichezesha katika namna tofauti tofauti, na hii inazidi kumpa faida zaidi ya kuendelea kuwa mkubwa zaidi kila siku, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz bwana, tunazidi kuona bwana anazidi kukua kwa kasi zaidi na industry inazidi kutambua uwepo wake mpaka hivi sasa bwana. Tunamzungumzia mtu ambaye of course anaingia hata kwenye tuzo kubwa zaidi ya duniani. Ameweza kuingia kwenye nomination ya tuzo za Grammy Awards ambazo hizi ni tuzo kubwa zaidi duniani na ambazo of course huwa mara nyingi wanaozichukua always basi wanapata ule ufalme au ukubwa fulani ambao ni mkubwa zaidi kwa kuonekana kwamba wameweza kuchukua tuzo ya Grammy Awards, ambayo hii bwana of course inakupa heshima ya hali ya juu, na ameingia katika kategori mbili ya best video, lakini pia na best African performance, ambako hapo bwana anadhihirisha kwamba unyama wake ule, kama tunavyojua kwamba kwenye stage always Diamond Platnumz basi huaga cheki na kima, huwa anafanya vitu ambavyo vinakuwa ni vya hali ya juu sana. So kumbuka journey yake ya mapambano of course imekuwa na vitu vikali sana, na ameendelea kuonesha ubabe wake kila siku wa namna gani ambavyo anaweza ka fight kuweza kuhakikisha na fanikisha malengo yake katika level ya hali ya juu kila siku, na kuna mambo mengi sana amekuwa akionyesha namna gani ambavyo anakuwa anaongeza ubunifu katika kazi zake za kimuziki mpaka hivi sasa. So kuna jambo jipya ambalo limekuja kuibuka hapa katikati ambalo hili of course limeweza kuonekana kama vile liliweza kuanza kumkatisha tamaa kwa namna moja nyingine, lakini kutokana na kukubaliana na hii vita ambayo inakuja mbele yake ameweza kuannounce vita kali sana dhidi ya hao watu ambao wameenda kinyume na yeye katika malengo yake, kwa sababu unakumbuka kwenye siku ya uzinduzi wa Wasafi Festival ambako hapa yeye aliita kama haujui, ambayo hii bwana of course aliweza kuweka wazi ndoto yake kubwa katika maisha, akaweza kudai kwamba ndoto yake kubwa katika maisha basi ni kuweza kuwa tajiri namba moja duniani na kuwa tajiri ambaye anaiwakilisha Tanzania kwa katika nchi zingine. Na ukitaja matajiri ambao wako Tanzania basi lazima umtaje Diamond Platnumz kama alivyo Mo Dewji, yani kwamba tajiri ambaye ni mdogo Afrika, yeye ndo anakuwa anaongoza. So kwa Tanzania tunamtaja bado yeye ni namba moja ikiwa na utajiri wa bilioni 1, right now anaenda point saba hivi na vitu kama hivyo. So hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiwish kutaka kufika level kama hizo ambazo ni za hali ya juu sana sana sana. So kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu iliweza kumkataa vile kwamba hawezi kuweza kufikisha ndoto hiyo, hawezi kufika katika level hiyo, hawezi kuweza ku accomplish dhima hiyo ambayo amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu. Hii yote bwana ikawa inamuumiza sana moyoni mwake. That's why aliweza kuandika hata ujumbe ambao ulionekana dhahiri shahiri ukidedicate namna hii ambayo naizungumzia muda huu ya kuonekana kwamba ameumizwa sana pindi ambapo Mwijaku aliweza kuelezea kwamba hawezi kufikia malengo yake hayo, kwa sababu pia hata watu wanaomzunguka inaonekana bado wako na ile fixed mindset ya kutokufikiria wide zaidi na vitu kama hizo. So ametangaza vita mpya ambayo hii direct ni kwa watu ambao wanaonekana dhahiri shahiri kama vile walikuwa wanamkataa kwa namna moja nyingine katika ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo. Na saizi kitu ambacho kina trend, maana amekuja na system ya kuja na kaneno kadogo ambako hako kamebeba maana kubwa ambayo of course nyuma yake tutaweza kuona usiku haujui, ambayo hiyo ilikuwa na Wasafi Festival na vitu kama hivyo, lakini amekuja nyingine tena kwamba kufanya collab, lakini tumekuja kuona kumbe ni collab ya kibiashara na kampuni ya Airtel na Mr Money, na right now amekuja kwamba umekutana nayo na watu wengi basi kwenye umekutana nayo basi wanategemea basi itakuwa ni product fulani ambayo anaileta ambayo hii itamfikisha katika nchi ya ahadi ya ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo katika maisha za kuweza kuhakikisha kwamba anafikia hiyo ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo. So ni vita kali ambayo ameweza kuianzisha akiwa na dhima na Nia makusudi kabisa kuweza kuhakikisha anafikia level zake zile ambazo alikuwa anazihitaji. So kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa na imezidi kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imeweza kushangazwa na kitu hichi ambacho kimeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kujikuta bwana kinazidi kuangaliwa katika namna fulani hivi ambazo ni za kiutofauti kila siku. Na Diamond Platnumz bwana anazidi kuonekana kwamba yuko serious sana kwenye hili swala, akitaka ku accomplish ile ndoto yake kubwa ambayo alikuwa anaitafuta kwa kipindi cha muda mrefu, ambayo of course kwake imekuwa ikimpa msukumo wa hali ya juu sana aweze kutimiza ndoto hii, akiamini kwamba akitimiza ndoto hii basi itakuwa nafasi yake kubwa yeye kuweza kuhakikisha kwamba ana uwezo wa kusaidia idadi kubwa ya watu, kwa sababu tumeweza kuona hivi karibuni pia ameweza kuposti moja kati ya interview ambayo aliweza kufanyiwa mzee mmoja ambaye anaitwa Makosa, ambaye of course kipindi cha nyuma alikuwa na mafanikio makubwa sana, lakini miaka 2011 hivi mambo yake yalianza kuharibika kwa kuweza kuonekana vitu vyake anafilisiwa, mpaka right now ni fukara mkubwa kabisa. Lazima ni fukara ambaye maisha yake yamekuwa ni magumu sana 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 sana, lakini utajiri wake alikuwa nao, lakini reason ya utajiri wake kupotea ni watu wale wa karibu ambao alikuwa nao. So Diamond Platnumz, kutokana na story hiyo ambayo imekuwa ikifundisha, ameona ni bora anahitaji kuweza kumsupport kwa kidogo ambacho yuko nacho. So hiyo inakuonyesha ni mtu gani ambavyo alivyo, kwamba ni mtu akipata kitu basi anahitaji kuweza kusaidia na wengine. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, sababu New Trending for better.